Ng'ang'a. Now, Embu residents are preparing for President Ruto's visit on Friday as part of his development tour. He's expected to inspect and commission several projects, including a 700 million ultra-modern market in Embu town and the Kambura Dam water supply project in Mbeere South constituency. During his last visit to Embu 5 months ago, Ruto faced a hostile reception when he was heckled while delivering a speech at the installation of the new Catholic Diocese of Embu Bishop Peter Kimani. However, many residents have welcomed his return, emphasizing the need to put politics aside and focus on service delivery.
Tunajua tuko na miradi unataka kukuja kutumalizia na kutufungulia. Tuko na hii soko ya Embu hapa town na tunatarajia rais wetu unakuja ndio utufungulie hiyo soko ndio ikamilishe. Kuna maji ya barabara mingi, kuna miradi ya mabarabara na tutajua unaweka lami karibuni. Tungetaka utumalizie hiyo miradi sababu sisi watu wa Embu ile tunataka ni maendeleo.
Tunangoja president kama watu ambao wanatarajia maendeleo kutoka sasa mpaka 2027. Tukingoja president tukiwa kwa mrengo fulani wa kisiasa ama watu ambao maybe hawamtaki, sijui wengine tukue ni watu ambao tumepewa pesa kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya kupiga kelele ama kwa sababu ya kutomshangilia, basi sisi tutawachwa nyuma kima.
Tunakaribisha rais wetu huku Embu, akuje huku Embu, sababu kitu ya kwanza rais wakati alikuja kutuomba kura alisema Embu ni sehemu yake. Kwa hivyo vile alisema Embu ni sehemu yake, amekaribishwa akuje ili aweze kutumalizia ile maendeleo tuko nayo. Tuko na maendeleo mingi sana, tuko na soko na tuko na mambo mengi.
So tunasema tafadhali Ruto, sikiliza matakwa ya watu. Watu wanalia ukweli. The problem is here. Kila mtu analia. Me myself I'm a graduate, lakini sipati kazi, nauza karatasi to satisfy my needs.
Of course, and President William Ruto continues with his week-long tour in the Mount